Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza hivi karibuni. Bwana Harmonize Konde Boy tunafahamu kwamba tokea awe single amekuwa akijituma sana katika swala zima la mazoezi, yani amekuwa akifanya mazoezi kupitiliza, yani kila siku ukipita katika Insta story ya Harmonize Konde Boy lazima utakuta ameposti video akiwa yuko gym kwa ajili ya kufanya mazoezi. Sasa hiyo imepelekea zile lawama na maneno ya watu tofauti tofauti kuhusiana na yeye Harmonize kidogo yamepungua, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanamsema kwamba amekuwa kibonge, na kama unakumbuka vizuri ilikuwa ni moja kati ya point ambazo alikuwa anazitumia sana Diamondplatnumz kumsema Harmonize kwamba amekuwa kibonge. Katika ngoma takriban tatu hivi kama sikosei, Harmonize bwana ametupiwa vijembe kwamba ni mnene, yani amekuwa kibonge. So baada ya hizo shutuma na vijembe vya hapa na pale, sasa hivi bwana Harmonize ameamua achukulie serious zaidi swala zima la mazoezi na kuweka mwili wake kuwa fit, na hicho ndo kitu ambacho amekuwa akikifanya this time around mtu mzima Harmonize Konde Boy. Na katika hizo jitihada ambazo Harmonize amekuwa akizifanya, tumeona bwana hatimaye mwili umepungua, yani kile kitambi na vitu vingine kama hivyo sasa hivi vyote vimekwisha. Anatengeneza body fresh, anakuwa na misuli kama alivyokuaga zamani sana enzi hizo za Aiyola. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen na Harmonize bwana, tunamuona kwamba sasa hivi bwana amekuwa akiposti hizo video kama alivyoelezea hapo awali kwamba amekuwa akiposti sana video akiwa yuko gym anafanya mazoezi, na kuna ujumbe ambao ameuweka. Sasa huu ujumbe umekuja mara tu baada ya kuwepo kwa ugomvi au kutokuelewana, mtafaruku kati ya Soudy Brown pamoja na Kajala, baada ya Soudy Brown kuvujisha conversation messages ambazo zilikuwa zinaonekana kama vile Kajala alikuwa na chati na rafiki yake, ambapo message hizo zilikuwa zinaonyesha kama vile Kajala anatamani sana kurudi kwa Harmonize, lakini kuna circumstances ambazo zinamfanya yeye ashindwe kurudi, ikiwemo familia na pia vile vile watu kusema, hususan kwamba anafahamu kwamba iwapo kama akirudiana na Harmonize watu wengi sana watazungumza na Harmonize ataliweka penzi lao kwamba limerudi mitandaoni. Na katika hizo, kwa mujibu wa hizo message imeonyesha kwamba Kajala yuko tayari kurudiana na Harmonize lakini kwa siri. Sasa hicho kitu bwana ni kwamba Kajala hajakipenda na amedai kwamba zile ni message ambazo zimetengenezwa na Soudy Brown. So akamjia juu Soudy Brown akamwandikia comment tatu kupitia post ya Soudy Brown, na pia vile vile hata kupitia Insta story ya Kajala ikawa imeandikwa maneno kuhusiana na hiyo issue ya Soudy Brown kusema kwamba kuvujisha hizo messages. So baada ya hayo yote kutokea ni kwamba ilionekana kabisa kwamba ni wazi dhahiri shairi kwamba Kajala amechukizwa na kitu ambacho Soudy Brown amekifanya. Sasa kufuatia hilo swala ni kwamba Harmonize bwana ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram siku hiyo hiyo, wakati hilo swala ndo kama vile limeanza kurindima hapa town katika mitandao ya kijamii watu wengi sana walikuwa na posti kuhusiana na hilo swala, na baada ya kuposti sana ni kwamba Harmonize naye pia akaposti hiyo video akiwa anafanya mazoezi ya boxing. Tumemwona Harmonize akiwa anafanya mazoezi ya kukata tumbo, mazoezi ya kukata weight, yani kupunguza mafuta, kunyanyua matairi, kukimbia na vitu vingine kama hivyo, kufanya mazoezi ya chuma, kubeba manondo, lakini hatujawahi kumuona akiwa anafanya mazoezi ya boxing. Nazungumzia mambo ya boxing, yani yale mambo ya kupambana mangumi na vitu vingine kama hivyo. So Harmonize aliposti video akiwa anafanya mazoezi hayo ya boxing na akaandika ujumbe ambao ulikuwa unaonekana kama vile, kama kwa namna moja au nyingine ni kama vile alikuwa anatoa onyo kwamba kwa mtu yeyote ambaye ana tatizo na yeye basi waingie uringoni. Yani kwa mtu yeyote ambaye ana shida yoyote ile na yeye, ana tofauti na yeye, anataka chochote kile kutoka kwake, basi waingie ulingoni. So Harmonize aliposti hiyo video akiwa anafanya mazoezi hapa. Anataka usikilize hali ilivyokuwa. Yeah, so hizo ndo purukushani ambazo zilikuwa zinatokea gym kipindi Harmonize anafanya mazoezi hayo ya boxing. Unasikia hapo 1 2 na vitu vingine kama hivyo. Alafu hapa chini bwana akaandika kwamba yeyote anayejiona ana matatizo binafsi na mimi tukutane kwenye ringi. Akiwa anamaanisha kwamba ni Kama kuna mtu yeyote anaona kama vile ana matatizo binafsi na yeye Harmonize, basi wakutane ulingoni. So hiyo issue pia imepostiwa katika page tofauti tofauti. Watu wameizungumzia hiyo. Kwa mfano kuna page hapa wameandika kwamba ni headline za mwanamuziki Harmonize ambaye ameonekana akifanya mazoezi katika siku za hivi karibuni. Sasa ametangaza vita kwa yoyote yule ambaye anahitaji pambano ulingoni na yeye. So ni kwamba Harmonize ametangaza vita kwa kuhitaji pambano la ulingoni na mtu yeyote yule mwenye matatizo naye binafsi. Kupitia Insta story ya Harmonize ameweka wazi swala hilo akiambatanisha na video clip inayomuonyesha akiwa katika mazoezi makali ya kupigana ngumi. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen mara tu baada ya hizo issue ambazo zili happen kati ya Sudi, mtangazaji kutoka Clouds Media Group CMG, na Kajala. Harmonize akaposti hivyo akasema kwamba kama kuna mtu ambaye ana matatizo binafsi na yeye basi wakutane ulingoni. So mambo yamekuwa ni moto kweli kweli kuhusiana na hii issue, lakini all in all ni kwamba hopefully tunatarajia kwamba alikuwa tu anafanya kama masiara au vipi. Tunatarajia kwamba kutakuwa na amani, hakuna lolote lile baya. Na mpaka sasa hivi by the way, japokuwa Harmonize ametangaza hivyo, hakuna mtu yeyote ambaye amejitokeza. Nadhani alikuwa tu ana joke au anafanya kama masihara kwa namna moja au nyingine. So watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue. Watu wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu anaitwa Starshine_TZ amesema bwana da, bwana anasema bado sina miko mizito. Anasema kwamba huyu ni Starshine amecomment, amesema kwamba bwana da, sema bado sana kidogo mikono ni mizito hainyooki, alafu pumzika, unaonekana pumzi kisoda kwangu humalizi hata raundi mbili, ananivuruga, ameandika hivyo. Okay, kuna mtu mwingine anaitwa Shebi Mastori amesema bwana movement ya miguu tu inaonyesha hakuna mpambanaji hapo. Okay, yeah, of course watu wanasemaga kwamba mtu ambaye anajua kupigana ngumi au boxer, lazima uangalie movement za miguu kwanza, yani mtu anavyohama, mtu anavyozunguka na vitu vingine kama hivyo, ndo unajua kwamba huyu mtu ni mpambanaji, lakini sio tu kutupa mikono na vitu vingine kama hivyo. The way unavyo move ndio inaonyesha kwamba uko jinsi gani, uko vizuri kukabiliana na opponent wako. So hayo ni maoni ya wadau hapa. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Official Karabwe, lakini of course comment, watu wa take it easy kwa sababu mshikaji ndo kama vile anaanza, kwa sababu sio kwamba Harmonize, sio kwamba profession yake ni boxer, hapana, yeye tunajua kabisa ni mwimbaji. Na pia vile vile anacheza mpira lakini sio boxer kabisa. Okay, Official Karabwe amesema bwana punguzeni kumposti huyu mtu, hana akili nadhani, sijui kama mnaelewa. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwa kiukweli tuacheni mizunde. Mtu amesema bwana huyu jamaa mbona kiki daily. Kuna mtu hapa anaitwa Mario TZ1 amesema kwamba bwana nipo hapa au basi. Okay. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kwa ngumi gani anazorusha hapo hata panzi afi. Aendelee tu kuimba asije akatapika nyongo ulingoni au asije yakawa ya mandonga. Nadhani unamkumbuka yule mpambanaji ambaye alisema kwamba yeye ni ndonga tu, lakini alipigwa ngumi moja akadondoka chini ulingoni juzi juzi tu hapa katika moja kati ya mapambano ambayo yalishawahi kutokea katika stages za ulingo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, uamuzi wa Harmonize na kitu ambacho amekiandika na vitu ambavyo anavifanya daily kupitia ukurasa wake wa Instagram. Unazungumziaje uwezo wa Harmonize kwa upande wa boxing? Toka tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.